Baada ya hapo, tuende kwenye mjadala wa kitaifa, tukubaliane mambo ya msingi kabla kwenda kwenye uchaguzi. Ni hapo tu ndipo twende kwenye uchaguzi. Na juzi nilifanya uamuzi kidogo si mwepesi kuwaambia mambo magumu. Niliwaambia kwa sababu nilikuwa nawajengea hoja na nilitegemea vyama hivi vingine, sijui wakina ACT, sijui wakina Chauma, sijui wale wengine nani wale, nikitamka jambo zito kama hili walitakiwa wadai uwajibikaji, wadai kwamba tuone kama ni kweli kuna uhuru unaosemwa. Mimi nilikuwa nawaongezea pointi tu ili mjenge hoja, lakini mpaka leo haya majamaa ya vyama hivi yamekaa kimya. Maana yake anathibitisha hoja yangu ya kwamba haya majamaa yote hakuna vyama pale, ni vikaragosi tu kwa kweli ambavyo vimewekwa ili kuhadaa umma kuonesha kwamba kuna uchaguzi. Sasa kitu kimoja mimi ningependa sana kifahamike ni kwamba, na hii nawaambia watu wa dini zote, wala tusimhangaishe Mungu kwamba tunaombea uchaguzi. Hakuna uchaguzi hapa, hata Mungu anawashangaa. Unamuomba jambo ambalo halipo. Tumuombe Mungu awafanye viongozi wetu wasishupaze shingo, wafuate matakwa ya wananchi. Tunataka taifa liwe moja, wakubali tufanye mwafaka wa kitaifa baada ya kuwa na uelewa wa pamoja ya kwamba tumegawika. Watu hawajisikii kuwa na amani, watu hawako salama, lakini kundi la wanamtandao na ndio ambao wanabananga na kubagaza sio tu Chama cha Mapinduzi, lakini pia na rasilimali za nchi zetu. Sasa nimalizie kwa kuambia story moja leo, nawajazia nyingine. Kwa nini Mama Samia anatakiwa apumzike, asiendelee na kugombea. Na katika siku zinazokuja nitakuwa nagusa mtu mmoja mmoja. Mama Samia kazi moja kubwa amefanya ni kutufikisha hapa leo tukiwa tuna amani baada ya kuwa tulipata msiba kupoteza rais akiwa madarakani. Lakini kwa maana ya uongozi wa nchi tuna tatizo kubwa sana. Tuna tatizo kubwa sana. Hakuna leadership. Hakuna.